Hii Kenya ati ukacheza ati uka set up business, ati wewe uka set up structures. Sasa ukuagi kwa biashara yako sababu umeajiri professionals. Wacha nikuambie ati sasa mko partners kadhaa na mumeweka policy document. Wacha nikuambie kitu, kama kuko na kitu yenye huwaga inaua kampuni ni policy document. Mtu mwingine ako South Africa, lakini hapa kuko na competition yenye imetokelezea na kunahitajika decision ya haraka haraka, but you have to consult mtu mwenye ako South Africa na network imepotea. That is how utaona kamutu kenye hakakuangi na policy document kakikupiga 10 na digrii zako na vyenye mlikuwa mmelipa wakili na consultation ya kuandika policy document page 99. Wacha nikuambie kitu, everything is determined by goodwill. But the disadvantage of this goodwill is that it doesn't have a threshold. So you cannot know the limits of the goodwill. So not unless mtu mkuwe mnamvalue na maybe wakati mmeform company mkiwa partners ama mkiwa directors wenye mko na maybe shares kwa hiyo kampuni, not unless mtrust huyu mtu na mwambie akuage anawafanyia mahesabu in 3 months, at least muonaye kampuni inaendelea na hamwanguki. Otherwise mkikosa kumtrustia, trust you me, hiyo kampuni yenu lazima itaanguka, na itaanguka sababu kama mtu kengine ni karizi. Unajua mimi nimeuza mashamba miaka mingi, kuko na jamaa wengine walikuwa directors watatu, mmoja akiwa South Africa, ule mwingine alikuwa UK, wakanunua shamba pamoja, na wakatumiwa na broker shamba, na wakaona hata search ikatoka, hata wakapigiwa picha kwenye shamba iko we. Wacha warudi Kenya. Yenye walirudi Kenya wakaambia surveyor awapeleke kwenye shamba iko. Beacon moja ilikuwa inaanguka kwa Samia Suluhu. Ukiweka simu ilikuwa inashika Vodacom, haikuwa inashika Safaricom, ilikuwa in roaming mode. Wacha nikwambie kitu, you must run kukaa kwa biashara zako, sababu kuko na some decisions cannot be made by CEOs, they can only be made na wewe mwenye kazi. Tunaelewana? Sasa saa zingine utakuta biashara ni ya milioni na maybe within a week this million could have maybe generated around 300K. But due to the policy document, what does the policy document say? You have to adhere in any thing that is in that policy document. Na sababu unajua hata mkienda kwa CI, kwa DCI, wakati umeleta ama umebend policy document kidogo, that is when utajua hujui ukiwa unafugwa, sababu what does the policy document say? Lakini mara mingi policy documents kills companies.